Mtangazaji wa kwanza kutoka Tanzania kutangaza magoli ya Fabrice Ngoma, lakini pia umetangaza goli la Onana. Kwanza umejisikiaje?
Mtangazaji wa kwanza kwenye TV eh? Maana ukisema wa kwanza kuna watu wametangaza redioni huko.
Kwenye TV.
Kwa kweli nimejisikia vizuri kumtangaza Fabrice Luamba Ngoma. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kiwango bora sana, hakuna mashaka. Unajua Fabrice Luamba Ngoma, wale ambao wanafuatilia soka la Afrika, akiwa AS Vita, kashaenda huko Morocco, kashatoka nje Kuwait, wapi, wanaelewa kwamba ni miongoni mwa top midfielder wa soka la Afrika. Kwa hiyo unapomsajili, maana yake ni kwamba unaongeza quality, unaongeza ubora kwenye kikosi chako, na ndivyo Simba alivyofanya na alivyocheza. Na wewe nafikiri umeona, hujafurahi bwana?
Nimefurahi.
Amecheza vizuri na amewafurahisha wana Simba na ameonyesha klasi yake kwamba alivyokuwa Al Hilal ya Sudani alishuka kidogo kwa sababu ya majeraha na kila kitu, ila amewakumbusha watu kwamba class is permanent, form is temporary. Mtu anayejua anajua tu, the man is superb, yuko vizuri mno, sina wasiwasi naye.
Mpenja, umeiona Simba hii ambayo leo ndo imeonekana mbele za umma na uliona ile Simba ya msimu uliopita. Kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye Simba hii mpya ambayo imebeba matumaini makubwa sana ya wanasimba?
Kilichoongezeka kikubwa nafikiri ni wachezaji walioongezeka, hasa mtu kama Chefondo Malone kwenye nafasi ya defense. Amewaambia watu kwamba yeye ndo MVP wa ligi kuu ya Cameroon msimu uliopita. Yeye ndo mchezaji mzuri katika nafasi ya ulinzi, alikuwa anacheza Coton Sport ya Cameroon. Amewakumbusha watu kwamba yeye ni mchezaji aliyecheza CHAN kwenye kikosi cha Indomitable Lions, Simba wasioshindika, nazungumzia timu ya taifa ya Cameroon. Wameongeza mchezaji ambaye anakwenda kutibu matatizo mengi ya Simba ambayo walikuwa nayo katika nafasi ya ulinzi. So ni superb signing Simba wameifanya na ameonyesha utulivu mkubwa kuanzia anavyopora mipira, anavyocheza pass, fantastic performance, no doubt ni beki bora. Willy Essomba Onana bie amecheza vizuri na ameendelea kuwakumbusha kwamba yeye ndio mfungaji bora wa ligi ya Rwanda akiwa na Rayon Sports na ndo MVP wa ligi ya Rwanda. Amecheza vizuri na watu wamefurahi na amefunga goli zuri. Si kila striker anaweza kufunga kwa namna ile. Ana vipimo vizuri na amefanya kazi nzuri. Nafikiri na wengine walioingia akina Miquissone amecheza a bit yuko chini, anahitaji muda. Unajua Miquissone hakuwa hapata nafasi Al Ahly na huko alikokuwa ametolewa kwa mkopo, kwa hiyo inamuia vigumu kuwa kwenye kasi yake, lakini talent is there, hakuna mtu mwenye mashaka. Akiendelea kutrain na kutrain, ndo kwanza na muda mfupi sana, nafikiri ndo alikuwa mchezaji wa mwisho mwisho kutambulishwa huko. Kwa hiyo kadri anavyozidi kwenda mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kimsingi swali lako, Simba wameongeza wachezaji wazuri na nafikiri pia Robertinho ameshasema mara nyingi sasa kwamba ana balance nzuri kwenye kikosi na anatamani kuiona timu yake ikicheza juu ya mstari, yaani anacheza juu kwa mpinzani, na tumeona leo Simba amecheza muda mwingi zaidi kwa mpinzani wao, though mipira kama ile ni hatari, wakati mwingine lazima uwe una ulinzi mzuri. Sasa katika midfield ukipigwa counter attack na ukapata watu wanaokimbia ni hatari, ni hatari, na ndio maana kuna mipira ambayo ilikuwa ni hatari sana, wale Power Dynamos walikuwa wanaitengeneza, though walishindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Sheikh.
Mpenja, umeiona Simba hii ambayo imebeba matumaini makubwa sana ya wanasimba, kwa namna ambavyo umeitizama, ni kweli inaweza ikatimiza ile imani ya wanasimba?
Oh, wamesajili vizuri, wamecheza vizuri, ndio kwanza Simba Day. Power Dynamos ni mabingwa wa Zambia, Zambia Super League. Kubeba matumaini, of course kila mtu anasema labda wanaweza kurejesha ufalme wao kwa maana ya kutoa mataji, lakini wapinzani wao wakoje? Kwa maana Young Africans kikosi chao kimebaki kile kile, wamewaondoa wachezaji wale ambao wanadhani hawakuhitaji kuwa nao, lakini pigo kubwa ni kwa kumuuza Fiston Kalala Mayele. Nafikiri huo ndio mtihani mkubwa ambao Yanga wanao, lakini wamefanya usajili, tumeona wamemuingiza Hafiz, sijui kama ataweza kufiti kwenye nafasi kwa kiwango gani, kwa sababu wao Yanga anasema hawajamsajili mtu kwa ajili ya kurithi mikoba, wamemsajili mchezaji kama ilivyo timu nyingine zilivyosajili. Kama wataweza kuwa na ubora ule ule Yanga waliokuwa nao msimu uliopita, kaka, kazi ni ngumu sana msimu uliopita unaokuja. Ni lazima Simba wafanye kazi ili kuweza kurejesha ufalme, kwa sababu bado wananchi na wenyewe wanayo nguvu, hawajapoteza kwenye kikosi chao, wana kikosi kizuri ambacho nafikiri kutakuwa na ushindani mzuri sana kati ya Simba, Yanga, Azam na pengine Singida ambao ni timu ambazo zimesajili vizuri sana msimu huu.
Mpenja, wakati unatangaza goli la Onana ulisema Willy Essomba unaweza kumuita Somba Somba. Hebu tuambie, waambie Watanzania ulikuwa kwenye moments gani pale?
Mimi nilikuwa na enjoy tu kufanya, nilikuwa natangaza, sikuwa na maana yoyote zaidi tu ya kujaribu kulinyumbua jina lake. Essomba, Somba Somba, Simba ishakuwa na Kumba Kumba, Golota, Fagiola Chuma, Joseph Kaniki. Wakati mwingine unaangalia hata jina lake na Essomba, Somba Somba ni kama yanaendana, unapachia tu. Haikuwa serious issue. Mimi nilikuwa natangaza kawaida kama ilivyokuwa kawaida, lakini anayefikiria, anayesikiliza pengine yeye anaweza kaona ni kitu kikubwa. Mimi kitu kidogo tu kwangu.
Kwa nini ukuta wa Yeriko kwa Sheikh Fondoh Malone?
Ni nickname ya kwao huko. Ukuta wa Yeriko, wale waliosoma Bible wanajua, Wakristo hasa. Ukuta wa Yeriko ni ukuta mgumu sana ambao upo katika Biblia. Kwa sababu anacheza defense ndo wanamuita ukuta wa Yeriko.
Wa Yeriko. Tumalize na hili namna tukio lenyewe wana Simba ambapo wameitika Mpenja, ni kama watu wanajaribu kutengeneza vita kati ya Simba na Yanga. Nataka kwa Mpenja tofauti, umeona nini ambacho Simba wamefanikiwa zaidi mpaka wamefanikiwa kufanikiwa?
Kwanza waondoe Yanga, usitake nieleze ya Yanga ilishapita, ili ni la Simba.
Lakini Simba wamefanikiwa wapi hasa?
Upekee nafikiri kwanza eneo kubwa ambao wamefanikiwa Simba ni kwenye usajili. Hawa wachezaji wanavyozidi kuwa bora ndivyo mashabiki wanavyofurahi. Wewe unafikiri Simba wanahitaji nini mashabiki?
Timu nzuri ambayo inapata matokeo
Ukisajili vizuri watakuja. Kwa sababu namba moja ambayo imewafanya mashabiki waje kwa wingi ni usajili mzuri ambao Simba umeufanya kwenye makaratasi. Kama utalipa ni jambo lingine, unaweza ukasajili vizuri na mambo yakaharibika, au sio bwana eh? La pili, wamefanikiwa kwenye kuset standard nzuri ya viingilio. Uwanja wa Benjamin Mkapa watu 45,000 ni wale wa mzunguko, ni wengi mno, ambao watu wengi wanaochukua tiketi ya chini chini ni wale watu wa kawaida sana. Mtu atafuta buku 3 buku 5 kwa wiki nzima atakaone Simba Day. Mtu anauza zake karanga huko, anajichanga buku buku 500 anakusanya afike Simba Day. Hiyo siku hauzi karanga wala pipi, anaacha, anakuja kuenjoy boli. Ukimwongezea hata buku tu kwenye 5,000 kaambia sasa 6,000, atalalamika bwana nyingi, mimi siendi bwana, sio? Kwa hiyo akaweka 5,000 ambao watu wengi wanaimudu na watu wamejikusanya wameenda. Lakini sababu ya tatu ni promotion nzuri, namna walivyo handle jambo lao, walibaki katika ajenda ya Simba Day kuanzia Kibegi, uzinduzi wa jezi, mlima Kilimanjaro wakashuka nacho, wakazindua jezi siku hiyo, wakaendelea kupiga promo. Kabla ya kuanza uzinduzi rasmi, Ahmed Ally akawa anazunguka kwenye matawi na kushusha sui bendera za zamani, anaweka mpya. Yote ni kutengeneza ajenda. Kila akiwa attacked Kibegi wanabaki pale pale, kila akiwa attacked kuondolewa kwenye njia wanabaki pale pale. Wameenda wamekifanyia mnada, wamepeleka makumbusho ya taifa, wamezindua kule Buza, wameendelea kubaki kwenye ajenda. Ikawalipa siku tatu kabla ticket sold out. Nafikiri ni rekodi nyingine nzuri. Kwa hiyo ni maeneo mengine ambayo Simba wamefanikiwa sana katika maeneo kufanya Simba Day ifane kwa maana ya mtazamo wangu binafsi. Lakini tukio lenyewe pia limekuwa ni zuri, mpangilio umekuwa mzuri sana, hawakuwa na wasanii wengi. Nafikiri Alikiba amefanya performance bora sana siku hii ya leo, watu wamefurahi na uliona watu wanavyofurahia. Yule ni king wa Bongo Flava, sio? Lakini ukiangalia mechi yenyewe imekuwa ni nzuri, setup ya uwanja inakutambulisha kuwa ni nzuri kama ambavyo na wengine walifanya kwa uzuri, na ndio maana nikakwambia usitake kulinganisha na sasa wewe kamtafute mtu wa kulinganisha.
wengine.
Mimi naelezea la Simba ambalo kwa sababu wewe unataka kunipa kesi shekhe, lakini imekuwa ni siku nzuri ambayo imevutia sana.
Sio kesi, lakini ni kitu ambacho kinafanyika. Ndio maana nikakwambia tunataka tumtazame Simba ambaye amefanikiwa leo.
Kwani mwingine hakufanikiwa?
Alifanikiwa shekhe, alifanikiwa.
Alifanikiwa. Basi kama alifanikiwa kwa nafasi yake na huyo amefanikiwa, basi wote ni bie. Wote wamefanikiwa, wote wamefanikiwa sana.
Wako vizuri. Shukrani sana bwana.
Nakushukuru sana.